Baada ya bondia Hassan Mwakinyo kushinda dhidi ya bondia kutoka Ghana Elvis, Mwakinyo alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba ushindi wake ni salamu kwenda kwa mtoto wa Morogoro, ziende Morogoro salamu, hapa akimaanisha TWAHA KIDUKU. Kwa muda mrefu tumeona Twaha akimtaka Mwakinyo apigane, Mwakinyo akawa anakwepa akitoa sababu zake za msingi kwa nini pengine asingependa kuzichapa na Twaha. Lakini sasa hivi Mwakinyo ameonyesha nia ya kumtaka TWAHA KIDUKU na kusema kama dau litaekwa la kutosha basi waingie mkataba na wazichape. Sasa Clouds FM walimpigia simu TWAHA KIDUKU na kumuuliza majibu yake ni yapi kwa kile ambacho Mwakinyo amekizungumza baada ya ushindi wake. Msikilize hapa Twaha kile ambacho amekijibu alipoulizwa kuhusu jambo hili.
Mimi sina maneno mengi bwana. Mimi kikubwa kwa sababu anataka game basi tusaini tu basi. Mimi ndo na maneno yangu.
Una kitu gani cha kumwahidi kama likifanikiwa hilo?
Sina cha kuahidi zaidi, kama kweli kaamua tusaini tuingie ulingoni.
Sawa, hili la kukuita mpaka piko limekuwa zaidi ya mara moja. Nafikiri ni mara ya pili sasa hivi kutaja katika namna hiyo. Hili pia unalichukuliaje?
Sina chochote cha kuzungumza bro. Yaani kikubwa tu tusaini. Tusaini tu tuonyeshane kazi basi, kama kweli make najua tu yeye alitumia kama kiki na Tanzania nao wengine bado hawajamuelewa vizuri. Hawezi kula pigana mimi, muoga kupigana mimi kwa hiyo. Lakini anaongea tu, anachojua hivyo anaongea. Kwa hiyo kama kweli maneno yake kwa sisi wote tusaini. Kwa ndio maana sitaki wewe, yani ndio interview ya kwanza mimi kuongea kwako, mimi sijaongea chochote. Kwa sababu najua tu mimi siku ni michambo michambo, mimi sio mtu wa michambo. Kwa kama iko kweli serious tupigane tu.
Sawa sawa.
Tutie wino, maisha mengine yaendelee.
Sasa nadhani umemsikiliza hapo TWAHA KIDUKU akisema kwamba yeye haongei sana, kama wako tayari basi wasain na waingie ulingoni, na anasema kwamba Mwakinyo anaongea sana, anamuogopa, yeye ni mzee wa maneno mengi, lakini kupanda ulingoni ni muoga, isipokuwa maneno ni mengi sana. So kama mambo akiwa sawa basi wasain, alafu waingie ulingoni wazichape, na mwisho wa siku tuone nani ni bingwa katika hili. Niambie mtazamo wako ni upi, na pengine kama ikifanikiwa na zikachapwa, wewe nafasi yako ama kura yako nampa nani kati ya TWAHA KIDUKU na Hassan Mwakinyo?
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.